KUTOKANA NA KONGAMANO LA SOMO YA SAYANSI ZA SHULE MBALIMBALI ZA MSINGI HUMU NCHINI, SHULE YA MSINGI YA KANDUYI D.E.B
I wish you well at all levels.
ILIWEZA KUIBUKA NAMBARI 1 KWENYE KAUNTI NA HATIMAYE KUFUZU KWENDA MIKOA NA HATIMAYE KUIBUKA NAMBARI 4, AMBAPO ILIWAWEZESHA KUENDELEA NA MASHINDANO HAYO YA SOMO LA SAYANSI HADI KIWANGO CHA KITAIFA AMBAYO ITAFANYIKA MAPEMA JUMA LIJALO KULE KATIKA KAUNTI YA GARISSA. HENET MULIMBA NDIYE MWALIMU MKUU WA SHULE YA MSINGI YA KANDUYI D.E.B.
Kenya Science and Engineering Fair hasa inahusu ubunifu. Watoto wangu hawa ni wabunifu, pamoja wakisaidiwa na walimu waliweza kubuni miradi mbili, na walipoenda katika kiwango cha sub county walikuwa nambari 1, walikuwa nambari 2. Walipoenda katika kiwango cha county wakawa nambari 1, na wakafaulu kwenda katika region yetu ya Western huko Malava Boys High School. Huko wakafaulu pia wakawa nambari 4 kati ya shule zaidi ya 80, wakawa nambari 4 na wanawezeshwa kwenda katika kiwango cha kitaifa Garissa.
WAKIZUNGUMZA NA RUNINGA HII, WALIMU WA WANAFUNZI HAO EMMANUEL WANDILI NA SALOME MUGUMA WALIELEZEA MIKAKATI WALIOWEKA ILI KUHAKIKISHA KUWA WANAFUNZI HAO WANAFANYA VIZURI MNO KUANZIA ENEO BUNGE HADI KITAIFA KATIKA MASHINDANO HAYO YA SOMO LA SAYANSI.
We decided to start with the two categories. That is the category of technology and engineering and the category of mathematical, chemical and physical sciences. The category of technology and engineering will be proceeding for the national levels. Tunamshukuru mwalimu mkuu Mr. Henet Mulimba. He has always been there for us. He has met the costs of both projects right away from zonal to the regional level.
We had two projects, one under mathematics, chemistry, and physical science, whereby students were able to create a data management system for the school. And the second project was under technology and engineering, whereby students were able to create a robotic arm using boxes and syringes. I want to take this opportunity to thank the students for their hard work and also to thank the head teacher, Mr. Mulimba, and the entire administration for their support. Students are well prepared and we are going to conquer the national level.
RAYMOND JUMA NA ERICA AMANDA NI KATI YA WANAFUNZI WALIOFANYA VIZURI MNO NA KUFUZU HADI KIWANGO CHA KITAIFA, HUKU WAKIMSHUKURU MWALIMU MKUU WA SHULE HIYO KWA KUTIA KILA JUHUDI ILI KUWAWEZESHA KUENDELEA HADI KIWANGO HIYO CHA KITAIFA.
I'd like to thank the head teacher and our teachers for helping us and supporting us throughout this competition. And I'd like also to thank the government of Kenya for holding these competitions.
I am a participant in the Kenya Science and Engineering Affair under the category of Engineering and Technology, and we are proceeding to the nationals. I would like to thank our head teacher for the financial support and other support for standing us through the hard time and the good times.
HATA HIVYO, MULIMBA ANA KILA MATUMAINI NA KUWA ATAFANYA VIZURI MNO NA KURUDI NA TUZO, HUKU AKIWATAKA WAZAZI KUZIDI KUIAMINI NA KUWA NA MATUMAINI NA SHULE HIYO YA KANDUYI D.E.B KWA KUWA SOMO HILI LA SAYANSI NI KATI YA MASOMO AMBAYO IMEIMARISHA SHULE HII YA MSINGI KWA KIWANGO CHA JUU.
Nina watoto ambao ni wabunifu kweli kweli, na nina hakika ya kwamba vile wanavyoenda katika kiwango cha kitaifa kule hawatatoka bure, watatuletea mema kutoka kiwango cha kitaifa. Hii ni kuonyesha kwamba shule ya Kanduyi ina mazuri kushinda shule zingine nyingi ambazo watu wanafikiria ni nzuri kushinda Kanduyi. Kwa hivyo naambia wazazi na watu wengine mahali popote walipo ya kwamba wawe na imani na hii shule. Hii ni shule bora zaidi.
SANI MATANO, MPAKANI TV, SHULE YA MSINGI YA KANDUYI D.E.B, ENEO BUNGE LA KANDUYI, KAUNTI YA BUNGOMA.